Mkufunzi wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi, ndugu Ali Juma Machano, amewataka wanafunzi kuepukana na uchafuzi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ameyasema hayo wakati akitoa elimu ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa wanafunzi katika ukumbi wa skuli ya Bilali iliyopo Amani, wilaya ya Mjini.
Sisi wanadamu tumepewa nini? Akili, tuweze kufanyaje? Kuweza kulinda. Sasa kwa level yenu mimi nitawasomesha athari za nini? Mabadiliko tabia nchi, kwamba yanatokezea. Kwa hivyo sisi tuwe ndio nani? Tusiwe wahanga, tuwe ni walinzi wa mazingira, kwa maana kwamba vipi? Tusichafue mazingira yetu, tufanyaje? Tupande miti, tusikate, tuelewana, eh? Tusitupe taka kwenye nini? Kwenye bahari, kwenye nini? Kwenye mito, kwenye maziwa, sawa? Sasa hiyo iende hivyo, lakini tukienda kinyume, tukichafua, tukitupa takataka kwenye nini? Kwenye bahari, basi itakuwa ni uchafuzi wa nini? Wa mazingira, na ni uchafuzi wa hali ya hewa, ni uchafuzi wa mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo sisi wanafunzi, mpaka taka zile ambazo tunazitumia hatutakiwi tuchafue chafue, zinatakiwa zihifadhiwe kwenye nini? Kwenye dustbin au polo au gunia au roba au boksi. Na zile zinatakiwa zifanyeje? Zitenganishwe. Inaitwa elimu hiyo sorting. Kuna taka za kuoza, taka za vyuma, taka za majimaji, kuna taka za electronic. Zote hizo ni aina za nini? Za taka. Kwa hivyo hizo zinatakiwa zifanyeje? Ziweze kutenganishwa, ili taka zinazalisha umeme, zinazalisha kuni, zinazalisha mkaa, zinazalisha mbolea, zinazalisha wadudu ambao ni chakula cha kuku na mifugo. Zote ni nini? Taka.
Naye mratibu wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi, ofisi ya jiji la Zanzibar, ndugu Maalim Urwa Maalim, amesema madhumuni ya kutoa elimu hiyo ni kuwawezesha wanafunzi kusambaza elimu kwa jamii inayowazunguka ili kuweka mazingira safi na kuepukana na maradhi ya mlipuko.
Lengo na madhumuni la kuja kutoa mafunzo haya ni kuweza kuiangalia jamii ya wanafunzi kwamba kutokana na umri wao, manake wao ndio wenye uwezo wa kuangalia mustakabali wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo katika kuyalinda na kuyatunza mazingira. Tukitoa elimu kwa wanafunzi wa shule, watoto wadogo hawa wakapata uelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuhusiana na masuala ya uharibifu wa mazingira, ili wasiweze kuchukua hatua za kufanya vitendo ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza kuathiri mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na kuchafua mazingira yetu. Lakini pia vile vile kwamba tunailenga jamii ya wanafunzi kwa kuona kwamba wao wana uwezo wa kwenda kutoa elimu katika majumba yao, kwa wenzao, marafiki zao, wanafunzi wenzao, ili kuhakikisha kwamba elimu hii inakuwa inasambaa katika upana zaidi. Lengo la kuwapa elimu wanafunzi hii, maana yake ni kuwapa wanafunzi elimu hii, maana yake ni kuhakikisha kwamba elimu hii inakuwa inasambaa katika jamii katika upana mkubwa zaidi. Maana yake kwamba wanafunzi wa hawa wataweza kuifikisha elimu hii katika jamii, lakini pia vile vile kwa kuangalia kwamba hawa ndio kizazi cha sasa na kizazi kijacho, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kuwa na elimu mpana ya kuharibu mazingira, kuchafua tabia ya nchi na kuweza kuyatunza mazingira vizuri.
Kwa upande wao wanafunzi hao wameshukuru kupewa elimu hiyo ambayo itaweza kuwasaidia wao pamoja na kuisambaza na kuelimisha jamii ili iweze kuweka mazingira safi.
Nimenufaika kwa kila nilichokipata na nitaelimisha wenzangu na nitaendelea kuwaelimisha wenzangu kwa kila nilichokipata. Natamani ugeni huu urudie tena, na asanteni sana kwa kuja na tunakaribisha katika skuli hii.
Kabla hapa tulikuwa katika somo ambalo lilitufunza sisi jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yanavyotokea, na funzo hilo lilikuwa ni zuri na somo lake lilikuwa ni zuri kabisa, na tunashukuru. Niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa sababu niko kwa niaba ya wenzangu ambao hawakuhudhuria katika hili somo, na natoa shukrani. Tunawashukuru wale waliohudhuria, tunawashukuru waliokuja kutupa elimu hii, kwani ni elimu nzuri na tunaomba waendelee na elimu hii.
Kwetu sisi na kwa wanafunzi wa skuli nyingine, sio kwa skuli yetu tu. Tunashukuru sana, asanteni.